Atokee machafuko, iwe historia kwamba watu wameuana kisa Kayoko kaibeba Yanga. Umeelewa bwana? Goli linafungwa, Kayoko anachekelea, sisi tunaona. Sasa leo unazungumza kuhusu penalti za Simba. Wewe sasa ufika uwanjani lala ulala, afu refa apulize penalti. Tunawashambulia, tunawagasi, mwisho wanatumia panic, inapatikana penalti.
Sasa mmesema kwamba ubingwa wa ligi kuu mtachukua nyinyi. Je, ikatokea kwa mfano sasa mkakutana na watani wenu wa jadi Yanga, mkakandwa za kutosha tu nyingi, hamtamfukuza kocha kweli?
Yanga mfunge nani kwanza? Wakati yule marefu tayari ushapigwa pini.
Una kumbukumbu Yanga alikufunga 5 lakini.
Alinifunga 5, alinifungaje? Maana kuna vitu vingine vizungumze vikiwa wazi. Yaani ile mechi unaona kabisa, na sababu unaona wachezaji wote ambao walikuwa wamehusika katika ile mechi, wote wamepigwa chini. Sawa? Wametolewa kina Chama, si kina Baleke, si kina nani, nao kina Chama wenyewe. Kwanza nauliza Chama huyu yuko hai kafa? Maana simsikii na wala sijui kama yupo dunia hii. Alivyokopo Simba alikuwa anatamba. Sawa? Juzi juzi hapa nani huyu nani Baka alituma Inonga. Aliposti alisema nilivyokuwa Simba nilikuwa natajwa kila dakika. Kila wakati nikipita sehemu naonekana Inonga. Huko nilipo sasa hivi hata watu kunizungumzia hawana mpango, na nikipita uwanjani mimi wa kawaida tu. Kwa hiyo unapozungumzia Yanga kwa kuifunga Simba kimpira, Yanga hana uwezo wa kuifunga Simba kimpira. Mikelele, mambo yao ya kubebwa bebwa na viongozi wao, kwa sababu hata siku ya mechi ya, nakumbuka mechi ya Simba na wale wa Arabu, nadhani uliona hadi baadhi ya viongozi wengine walianza kutangaza kwamba Simba wamevunja viti, si kufanya na nini, lakini kwa sababu Simba inajitambua, uongozi wake uko imara, una elimu ya mpira, ina elimu ya soka, wakasema mwisho wa siku wataona aibu. Si imetokea nani adhabu kapewa Simba, si wamepewa wale watu wale tutamkia kwamba Simba imevunja viti, si wamepata aibu, watuombe msamaha.
Baba nikushukuru sana.
Amin, amin.
Turudi kwa mshabiki wa Yanga sasa. Baba, habari yako?
Safi hali.
Kwema kabisa.
Fresh.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Dula Mishkaki.
Dula Mishkaki. Mshabiki wa timu gani?
Yanga ya kulialia Sana.
Yanga ya kulialia? Kwa nini unaita Yanga kulialia?
Yaani napenda Yanga mimi kuliko timu nyingine duniani.
Kwa nini?
Naipenda.
Kuliko hata Barcelona?
Ndio timu yangu ya Ulaya.
Simba? Kwa nini sasa?
Hata kwa mapanga nitakwambia ni uwe.
Kwa nini uipendi Simba?
Sipendi tu nafsi yangu.
Unahisi ukikutana nao utatoboa kweli?
Tutawafunga.
Kwa kikosi ambacho Fadlu amekipanga siku ambayo ukikutana nao, je, utatoboa kweli?
Kwani wachezaji si wale wale? Kuna nani aliyobadilika?
Wachezaji si wengine wamekuja wamesajiliwa, wamekuja wamesajiliwa wa Yanga.
Kwa Simba yupi sasa aliyobadilika?
Kwa Simba hawajabadilika, ni wachache tu. Kina Debora, kina Mavambo.
Kwani goli moja tuliwafunga na kina nani? Goli moja.
Je, mkikutana nao tena itakuwaje?
Tunawafunga.
Kweli? Sio kweli?
Kweli.
Kwa nini unasema hivyo?
Najiamini. Mimi najiamini vipi? Unaona sasa hivi Yanga muda nani mzunguko wa kwanza ulikuwa majeruhi. Sasa hivi Yanga wachezaji wote wanapona. Mzunguko wa pili huu ndio Yanga imesimama. Alikuwa ametuacha pointi moja na magoli. Lakini juzi tumempa mtu zahama pale KMC. Sasa hivi tunaongoza, tunalingana magoli. Bado pointi.
Bado pointi.
Bado pointi.
Na mnahisi ubingwa nyinyi mtaenda kuchukua?
Tunachukua Yanga ubingwa.
Mbona Simba wao wanakataa, wanasema
hawa wataingia tu kwenye majeruhi, hawatacheza mpaka kufika mechi 10 bila kuwa na wachezaji majeruhi.
Wanasema haiwezekani.
Wewe, mpira huko hivi.
Kabisa.
Na sio hapa tu, hata Uingereza blaza, Man City anachukua ubingwa.
Kabisa.
Man City anachukua ubingwa. Tayari Man City alikuwa wa 10, sasa hivi amekuwa wa 6, anakuja.
Unafikiri ni kitu gani Yanga inabidi kiboreshe ili kiweze kuwa bora zaidi?
Umeongea vizuri. Yanga inatakiwa beki pale wame, kwa mfano kama alivyo kwa, maana tukitaja majina itakuwa kama tunawasaliti, lakini nataja alivyokuwa huyu Mwamnyeto ameshachoka. Mwamnyeto muda umepita. Mwamnyeto.
Kwa nini unasema muda umepita wakati bado ana perform vizuri tu?
Hana faida. Sasa hivi Yanga anatuchosha boko nyingi sana kuliko kupambana.
Kwa kocha Sead Ramovic ambaye ni kocha mpya, na kipindi kocha anakuja, tuliona kama timu ilishuka sana, lakini katika kushuka ikawa inaongezeka taratibu taratibu, 2, 3, 4, 5. Ina maana kwamba tayari kocha ameshasuka mfumo ambao unaweza ukaisababishia timu sasa kurudi kama zamani ambavyo alikuwa nani yule kocha aliondoka benchi nani leo Miguel Gamondi. Uko unahisi sasa ni nini ambacho ibidi kifanyike sasa hapo?
Pale sasa hivi bwana ndio inabidi tuboreshe, waboreshe, waweke baadhi, kuna baadhi ya wachezaji Unajua mchezaji akiwa na yeye kwa peke yake, kuna mwingine mbadala anakuwa jeuri, lakini wakiwa wengi ndio wanapambana. Alafu na pili, na nukuu alivyoongea jina yangu ya kusema kwa marefari nini, hao wenzetu tangia wameanza kucheza wamecheza mechi 4, refari mwanamke mpaka leo. Sisi tunacheza na marefari wanaume.
Kwa msemo ule wanabebwa na makocha wanapata penalti ndio ushindi wao.
Kama ndio vile, safari ipo, tutapambana.
Wewe unasemaje kuhusu hilo?
Nataka nimkanushe huyu bwana. Mechi ya Mashujaa na Simba alichezesha nani? Mechi ya Mashujaa na Simba.
Alichezesha mwanamke, alichezesha na.
Umesikia? Mechi ya Mashujaa na Simba alichezesha yule dogo anaitwa nani, akamkaba, akamsukuma mchezaji, akamsukuma, akamshika shingoni, akamsukuma. Yule alikuwa mwanamke. Umeona eh? Sasa ndio uelewe kabisa kwamba wenzetu hawana kumbukumbu. Sisi tunaachana nao.
Kwa hiyo ina maana yafuatilie mpira.
Hawafuatilii. Yaani hawa wanaenda na historia.
Anaenda na historia.
Umeelewa bwana? Unapozungumzia mpira wa Simba, mimi nakwambia ukweli, kwa Afrika Mashariki na Kati. Sawa bwana? Yaani Simba ndo modo wa soka la Afrika Mashariki na Kati. Kwa sababu kama yeye ni wa sita kwa soka la Afrika, umeelewa bwana? Ni kwamba hata Burundi, Rwanda, wapi hawako nafasi hiyo. Ya maana Simba ndo baba lao. Umeelewa bwana? Unapozungumzia marefari, sisi mimi nakwambia ukweli, mpira wetu sisi kweli marefari kuna wakati mwingine wanafanya vitu vya ajabu. Lakini kuna wakati mwingine refari anachezesha mpira ila wachezaji sasa ndio wanafanya vitu vya ajabu. Unajua mechi ya juzi ya Simba na Singida, ningelikuwa mimi refari, mimi kadi nyekundu nashika mkononi, kadi ya njano nashika mkononi. Ukizingua nimekupatia. Kwa sababu kama Metacha akafungwa goli la kipumbavu, si ndio? Mwisho wa siku aenda kumgasi refari. Refa anasukumwa. Ila refari alikuwa yuko fair na hakutaka kuharibu ule mpira. Umeelewa bwana? Kwa hiyo nataka niwaambie tu kwamba Yanga warukeruke, maana sasa hivi tumeshapata taarifa zao kwamba huwa wanatumia sindano. Sasa hizo sindano hizo zitavunjikia kwenye miili yao.
Hizo taarifa ni za kweli?
Kwani uongo? Kwani tumeona vitu vimeonekana pale? Na sasa hivi inavyoonekana kama wanarudia tena kutumia
Ushahidi unao kwa sababu sidhani kama hizo taarifa ni za kweli, kama umeziona umethibitisha kweli?
sindano. Kwani mimi ndo niliposti? Sio mimi, kwenye vyumba vyao walivyokuwa wanatumia zimepostiwa na sisi tumeziona. Sisi hatukufika.
Kwa hiyo sasa kipindi kile nadhani alikuwepo kocha Gamondi, si ndio?
Ndio.
Kwa kumbukumbu zangu. Sasa kwa sasa hivi yupo Miguel nani, yupo Sead Ramovic. Sasa unahisi kwamba bado vile vitu ambavyo walikuwa nao kipindi kile bado endelea navyo?
Ndugu yangu, la kuvunda halina ubani. Yaani iwe isiwe, mwendo ni ule ule.
Mwendo ni ule ule.
Ukitaka ufanye vizuri, tuepukane na hivi vitu. Mimi nafanya sanaa, umeshafahamu. Kuna siku niliwahi kutumia kuna kinywaji kimoja nilikitumia. Kile kinywaji nilichokitumia ndugu yangu, baada ya kukitumia kile kinywaji, kwani nilikuta nimefanya mazoezi afu nikaja nikakitumia kile kinywaji. Walipofika wenzangu, nilifanya nao mazoezi vile vile. Mwisho wa siku mwalimu akaniuliza, bwana mkubwa, mbona wewe unaonekana leo uko fiti sana?
Uko fit sana.
Nikamwambia nimetumia kile, akanipiga marufuku na akanistopisha.
Kwa nini sasa?
Kanambia umefanya makosa makubwa sana kutumia kile kinywaji.
Kwa hiyo wachezaji wa Yanga wanaharibu tuseme misuli.
Yaani ndio hivyo, wewe umuone na Aziz Ki. Unaona kuna wakati Aziz Ki alikuwa akipiga mpira kama mtoto wa miaka 6. Mpira ufiki golini. Sasa tulikuwa tuna wewe hujaona kina Dube alikuwa anadondoka dondoka.
Kwa nini?
Kwa nini anadondoka dondoka? Kwa sababu inaonekana kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaongelewa na vya ukweli. Alafu nikwambie kitu kingine. Mimi sio askari. Na mimi siko katika serikali ya Tanzania. Lakini mimi ningekupa TAKUKURU, hawa wanaotoa pesa hawa kuwapa timu pinzani, mimi ningekuwa nakamata wote nakitia ndani. Kwa sababu wale ndio wanasababisha mpira uonekane mbaya. Mwaka fulani Simba na biashara. Kuna wachezaji walizimia uwanjani, kama unaona mtu alipigwa kichwa cha kisogo, mtu kapigwa kipepsi, yule Kennedy Juma alipigwa. Sasa kwa nini amepigwa? Amepigwa kwa sababu watu wanataka pesa. Umeelewa? Sasa hao wanaoweka pesa kwa timu pinzani. Mimi sije kumsikia Yanga kaikwa timu inacheza na Yanga, maji maji ya Songea kaikwa milioni 50 kwa sababu anacheza na Yanga. Ila nasikia tu Simba na Mashujaa, Simba na JKT, Simba na Singida, Simba si na hivyo. Sasa hivi vitu vinaharibu mpira wetu. Umeona bwana? Na kitu kingine ni kwa naomba huyu GSM asizamini vilabu, azamini ligi.
Kwa nini sasa?
Yaani huyu ndo anayetuharibia mpira.
Unahisi kwamba yeye ndo anaipa nguvu Yanga?
Yeye ndo anaipa nguvu Yanga.
Na Engineer Hersi?
Engine, asa engineer unamsikia anaongea sasa hivi, engineer anaongea nini?
Engineer sikakaa tu peke yake atakuongea, anaonekana bwana wewe msaliti, kwa sababu wewe wa GSM, sisi Yanga hatuna mtu aliyesimama hapo. Ina maana Yanga wenyewe Yanga hawana, yani Yanga ina mashabiki, Yanga haina uongozi kwenye wa timu yao.